Ni kwa muungano wa Kenya Kwanza chini ya Rais mteule William Ruto wamehudhuria ibada ya shukrani pamoja na washiriki wa kanisa la PCEA Gathiruini, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu. Ikiwa ni ibada ya kwanza baada ya ushindi wake, Ruto amewashukuru Wakenya kwa uchaguzi wa amani na kusifia mwisho wa siasa za ukabila nchini Kenya. Moses Okech na taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza hadharani baada ya kutangazwa kwa matokeo rais kama rais mteule, William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wandani wa muungano wa Kenya Kwanza wamehudhuria ibada ya shukrani katika kanisa la PCEA Gathiruini, kaunti ya Kiambu, kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Kiamania. Akihutubia waumini na wakazi wa Kiambu, Ruto amewapongeza Wakenya kwa kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia kwa njia ya amani kwenye uchaguzi wa Agosti 9.
Mashujaa wa uchaguzi huu ni Wakenya walioenda kupiga kura kwa amani. The true heroes of this election are the millions of Kenyans who woke up early and voted peacefully.
Amedokeza kuwa Wakenya wamepiga hatua kubwa kwa kutoshiriki kwenye chaguzi za kutenganishwa kikabila.
Wakenya wote wametuonyesha ya kwamba hawataki tena Kenya ya kupiganishwa. Wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana.
Ruto ameahidi kushughulikia miradi iliyosalia hususan barabara ya Mau Mau miongoni mwa mengine mengi. Naibu Rais mteule Rigathi Gachagua amesisitiza semi za kinara wake huku akikana ulaghai.
Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waangwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana.
Wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza waliohudhuria ibada hiyo pia walihutubu.
Sisi tutaenda sambamba sambamba, mguu kwa mguu, step by step na rais wetu mteule William Samoei Ruto.
Ile inatupatia furaha ni kujua ya kwamba leo hii tunatembea na vichwa zetu zikiwa juu kwa sababu tumekataa njia za shetani.
Ile tu tunaomba ni ile Hustler Fund ulituambia ifikie hawa watu.
Walitokea maneno mengi, sisi tunajua ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Aidha, Ruto ameahidi kuwahusisha na kuwajumuisha Wakenya wote kwenye utendakazi wake.
Hakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma katika uongozi wa serikali ya taifa letu la Kenya.
Kando na ibada ya shukrani, ni maombi ya muungano wa Kenya Kwanza kupata ushindi kwenye uamuzi wa mahakama ya juu, huku rais mteule akikiri kuwa serikali yake itakuwa ya kumcha Mungu.
Na Bwana akaona haja ya kurejea kanisani.
Moses Okech, Look Up TV.